Ni tafsir ya Quran. Shekhe Mkuu Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed anaendelea na darsa ya Ramadhani ya tafsiri ya Quran baada ya salati al-asri kila siku katika msikiti wa Mwembe Chai uliopo Magomeni, Dar es Salaam. Leo Shekhe Mkuu anaanza na aya 238, 39, 238 iliyo katika sura ya pili, Suratul Baqara, isemayo hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Tumsikilize.
Hafidhu ala salawati, hifadhini juu ya swala hizi tano, wasalati alwusta, yani daimikeni juu ya swala tano hizi kuzitenda katika nyakati zake kwa nguzo zake zilizokamilika. Wasalati alwusta, na swala ambayo iliyo bora katika hizi tano. Waqumu lillahi qanitin, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndani ya swala, qanitin, hali ya kuwa ni wenye kumtii yeye Mwenyezi Mungu. Qanitina manake qila mutiina, qila manake ni mutiina, wenye kumtii Mungu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kullu qunutin fil Qur'ani fahuwa taa, kila kunuti iliyotajwa ndani ya Qur'ani muradi wake maanake ni taa. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Wa qila maana ya qanitina maanake sakitina, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndani ya swala, qanitin yani sakitin, hali ya kuwa ni wenye kunyamaza. Lihadithi Zaid ibn Arqam, haya yamepatikana kwa ajili ya hadithi ya Zaid ibn Arqam aliposema kunna natakallamu fi sala, sisi hapo kwanza tulikuwa huzungumza ndani ya swala. Yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila jambihi fi sala, anasema mtu kumsema mwenzake aliye ubavuni mwake na hali ya kuwa katika swala, bwana sogea huko anfita bwana, kaa uzuri, na hali ya kuwa sote tumeswala. Au habari kadhaa bwana, unajua tumesahau vipi? Wanazungumza mambo ya kidunia kama kaida. Hapo mwanzo tulikuwa tunazungumza ndani ya swala, mpaka sema hatta nazalat, mpaka ikashuka aya hii, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kumtii, hali ya kuwa ni wenye kunyamaza. Fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam, tangu kushuka aya hii ndio tukaamrishwa tunyamaze ndani ya swala, tusiseme. Tukisema ndani ya swala, swala zitaharibika. Wanuhina anil kalam, tukatazwa kusema na kuwa tunyamaze. Tangu kushuka aya hii ndio ikawa tena hatusemi tena ndani ya swala, lakini hapo kwanzo tulikuwa tukisema mwanzo. Dhahiri Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Fa in khiftum min aduwin, mtakapomwogopa adui na hali ya kuwa nyinyi mmo ndani ya swala au mna haja ya swala, nafasi ya kuswali hakuna kwa adui, farijalan au rukbana, swalini hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu, au rukbana, au hali ya kuwa ni wenye kupanda wenye maanake, kaifa amkana, vyovyote vitakapowezekana. Mustaqbili alqibla wa ghairaha, hali ya kuwa ni wenye kuelekea qibla na hali ya kuwa si wenye kuelekea qibla. Wayumiu birrukui wassujudi, maana ikishakuwa mna hofu basi swalini ikifika, maanake kwamba hapana udhuru wa swala kwa hali yoyote, hata katika hali ya vita, hata katika hali ya kuogopa adui, kuogopa mnyama, wakati wa swala umefika, lazima watu waswali. Basi japokuwa hali ya kuwa wenda wamkimbia huwa adui, wenda mbio, lakini utaswali, utarukui namna utakavyoweza, japo kwa kuashiria kidogo na kusujudi hivyo hivyo, lakini swala isiachwe kwa hali yote. Dhahiri. Sema fa in khiftum min aduwi, mtakapomchelelea adui, farijalan au rukbana, swalini hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu au hali ya kuwa ni wenye kupanda nyama. Adui kuja kuwadhuru, adui kuwanyang'anya haki zenu, pia ni udhuru hiyo. Mtu yoyote kwa anasema akiwa katika swala Kawa anakimbia kwa ajili ya kumwogopa adui, au dhabba an malihi, au agombea mali yake. Udhira fi tarki alqibla, atasamehewa hata kuacha qibla, au kathrati alaf'ali, au matendo mengi. Maana kikibula si huku iliyojisimba au jahili adui laja latoka huku upande wa qibla, lekea huku ende zako mbio, lakini huku waswali hivyo hivyo. Kwa saa rukui utaashiria na sujudi itakuwa kuashiria vile vile, wala hilo la kuelekea qibla na kutokuelekea qibla katika hali ya dharura namna hii pana, isipokuwa yasiyosamehewa katika hali hii ni makelele tu, lakini matendo yote madogo madogo huwa hayana matatizo. Ndio bwana mmoja nakumbuka ndani ya swala, yeye ni imamu aswalisha, ana koti lake na shilingi 400. Zamani hivyo shilingi 400 ni 40,000 hizo, kaziweka kule katika mihrabu aswali mchana dhuhuri sio alasri. Akaja bwana mmoja akajua koti la fulani lile bila shaka halikuwa chochote, nani alikuwa nani, marehemu Arshedi ni liwali wakati ule. Basi kapasua safu karibu za tatu nne, akaja moja kwa moja mpaka huko akalichukua lile koti, watu wote wamuona na yeye mwenyewe imamu wamuona, pesa enda nazo, ajua hawa muda wamo ndani ya swala hawezi kufanya kitu chochote, akaenda zake wala hakumuona tena. Aliponieleza nikamwambia, bwana umesoma hiyo talibul ilmi, kama mimi ningalilichukua ile koti tukafukuzana tukalinyang'anya mpaka nisingalipiga kelele tu mwizi mwizi, lakini kumenyana naye ngalimenyana naye, halafu ngenda kabla za swala huko nje, yakishakaona imamu huyo hakubali kunyang'anywa, atatoa nafasi. Sasa pia mtu achukua viatu vyetu pale hivi hivi avizoa, tupo ndani ya swala, tawa tukamnyang'anya, alafu tumalize swala huko nje. Bora tusipige kelele tu mwizi mwizi, lakini kunyang'anyana naye utamnyang'anya, hatumwaji alafu tutamaliza swala yetu. Dhahiri asema fa in khiftum min aduwin, mtakapomchelelea adui, au sailin, au mumbu hivi mto mumbu unakuja kuwakumba hapo mlipo, au sabuin, au mnyama, farijala ay mushatan sallu, swalini hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu, au rukbana, au hali ya kuwa ni wenye kupanda, mustaqbili alqiblati wa ghairaha, hali ya kuwa ni wenye kuelekea qibla au si wenye kuelekea qibla. Wayumiu birrukui wassujudi, taashiria kwa rukui na sujudi ile dhahiri. Fa idha amintum min alkhawf, mtakapopata amani mkaamini ile khaufi ikawa tena imeondoka, yani fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, yani sallu, salini, kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, kama alivyowafundisha ambayo hamlikuwa hamyajui kabla ya kufundishwa na yeye. Yani tekelezeni kama vile mlivyofundishwa kwa sawa sawa. Dhahiri utaona namna gani uzito alioipa swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali ya dharura namna hiyo, hata katika hali ya ugonjwa wa namna gani hasamehewi mtu kuacha swala muda kwamba fahamu yake bado ikelimo ndani ya kichwa chake. Muda anafahamu kama hawezi kuswali kusimama akae, hawezi kukaa lale, kama hawezi atala basi aweza kusimama angalau kuashiria rukuu ile ya kukaa, kuashiria rukuu na sujudi, hawezi hata kuashiria kwa makopesa pia, lakini midamu akili iko ni lazima aitende hiyo swala ya Mwenyezi Mungu. Dhahiri nao ni kwa ajili ya uzito wake swala. Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallama kwamba ndio mto ambao kwamba wenye kuosha madhambi yetu. Asema mathalu hadhihi salawati alkhams kamathali naharin ghamrin bibabi ahadikum, mfano wa swala tano hizi ni mfano wa mto uliotamu ambao ulio mbele ya mlango wa nyumba ya mmoja wenu, yani unapita mto huo safi mbele ya nyumba ya mmoja wenu. Yaktahimuhu kulla yaumin khamsa marrat, anaoga ndani ya mto huo kila siku mara tano. Je, munaonaje mtu maridadi namna hiyo, kutabakia uchafu ndani ya mwili wake? Kwamba haubaki.
Na je, ikawa haogi siku zote na yafanya kazi ngumu za majasho na haogi hata mara moja, bila shaka atanuka uhundo huyo. Hataki tujia tulipo hapa sisi, tutakuwa kila mmoja atazuia pua, hatuwezi kukaa kwa ajili ya uchafu wake. Ndio mfano wa muumini na swala tano hizi. Madhambi yetu yote tunayotukayatenda, matarajio inshallah ni kwamba yanafutwa na salawatul khamsi hizi, na bila ya hivyo ni kwamba basi uchafu wake anaujua Mwenyezi Mungu kiasi chake. Dhahiri. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, na ambao wenye kufizwa katika nyinyi, wayadharuna azwaja, yani ambao kwamba wanaokaribia kufa, ndio muradi. Sema walladhina yatawaffawna minkum, na ambao wanafizwa katika nyinyi, wayadharuna azwaja, wakaacha wake, wasiyatan li azwajihim, na wawahusie wake zao. Sasa huoni mtu akishakafa hawezi akahusia tena, atahusia nini ameshakufa? Lakini muradi walladhina yutawaffawna minkum, na ambao kwamba wanaokaribia kufa katika nyinyi, akishajua hali ya magonjwa yalivyo yamemzidi, matumaini ya uhai hana tena, basi Mwenyezi Mungu anawagilia kwamba wasiyatan li azwajihim, na wawausilie wake zao mataan, wawausilie matumizi ila alhauli, mpaka kukamilika mwaka, ghaira ikhraj, hali ya kuwa si wenye kutolewa katika majumba yao, yale maskani yao waliofiwa na waume zao. Yani hii ni sharia iliyokuwako katika mwanzo wa Uislamu kabla haijateremka aya ya mirathi, na aya hii imenasikhi ile aya ya imenasikhiwa hii, imeondolewa na aya ile iliyotangulia kule nyuma. Ijapokuwa ile katika utaratibu wa msahafu hapa utaiona ile imetangulizwa kwanza kule, lakini katika taratibu ya kushuka kwake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoanza ni hii, baadaye ikaja ile. Iko aya nyuma tumeisoma kule kwamba walladhina, katika hii Suratul Baqara nyuma karibu kidogo tu, inayosema walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, ambao wenye kufizwa katika nyinyi wakaacha wake, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, watajizuilia nafsi zao na kuolewa miezi 4 na siku 10. Tumeisoma nyuma kidogo tu. Sasa hapa anaeleza kwamba eda ni mwaka mzima. Yaani hapo kwanza ilikuwa mtu akikaribia kufa akijiona hali ni ngumu, basi ausie matumizi apewe huyo mke wake wakati atakapokufa, atakaa eda muda wa mwaka mzima, sio miezi 4 na siku 10. Hukaa eda mwaka mmoja katika nyumba ile ile aliyofiwa, na apewe chakula katika mali aliyoiacha na matumizi na nguo kwa muda wa mwaka mzima. Na wakati huo ilikuwa aya za mirathi bado hazijashuka, mirathi haijakuweko. Sasa mirathi yake mwanamke huyo ilikuwa ni hiyo hiyo, kutunzwa muda wa mwaka mzima kwa kuachwa ndani ya nyumba ile ile aliyofiwa na mume na kupewa chakula na nguo, ilikuwa ndio kama ndio mirathi yao. Halafu baadaye ilipokuja aya ile ya kwamba wakaeda miezi 4 na siku 10, ikanasikhi aya hii, na vile vile kule kupewa matumizi mwaka mmoja kukaondolewa kwa aya ya mirathi, zile aya zilizoeleza hukumu za mirathi. Sasa hii imebaki tunaisoma ndani ya Qur'ani kama ilivyo, lakini hukumu yake imenasikhiwa. Dhahiri sema walladhina yutawaffawna minkum, na ambao wenye kufizwa katika nyinyi, yani wanaokaribia kufa katika nyinyi, wayadharuna azwaja, wakaacha wake, wasiyatan li azwajihim, yani falyusu wasiyatan li azwajihim, na wawausilie wake zao mataan, wawape matumizi, ila alhauli, mpaka kukamilika mwaka, ghaira ikhrajin, hali ya kuwa si wenye kutolewa katika maskani yao, ay ghaira mukhrajatin min maskanihinna, hali ya kuwa Si wenye kutolewa katika makazi yao wale waliofiwa na mume. Aila yukhrijuhunna warathatul maiti, maana yake mawarithi wa maiti hawawatoi, kwa maana ya kwamba yaharumu alaihim ikhrajuhunna min almaskani bighairi ridahunna, ni haramu juu lao kuwatoa katika ile nyumba aliyofiwa na mume bila ya radhi yao. Dhahiri. Lakini hili la kubaki katika maskan mpaka sasa liko kwa muda ule wa miezi 4 na siku 10. Dhahiri. Fa in kharajna, watakapotoka wao wenyewe kwa khiari zao, si wameambiwa wasitolewe katika nyumba ile, wapewe matumizi muda wa mwaka, chakula na nguo. Sasa fa in kharajna bi anfusihinna, watakapotoka wao wenyewe wakaamua kutoka, fala junaha alaikum, hapana vibaya juu lenu nyinyi mawalii wa yule maiti, si vibaya juu lenu fima faalna, katika jambo walilotenda hao wanawake, fi anfusihinna, katika nafsi zao, min ma'rufin, katika wema, maana kujipamba, kuacha kujizuilia, kuweka miko si vibaya, wa qat'i nafaqati anha, na kuacha kuwapa chakula. Maana ni kwamba alikuwa mwanamke hapo mwanzo wa Uislamu anakhiarishwa kati ya mambo mawili, kubaki ndani ya nyumba ile ile aliyofiwa na mume, abaki mule mule mpaka mwaka ukamilike na apewe matumizi, chakula, nguo na mambo mengineyo. Na kama hataki sasa kubaki mule mule mwaka mzima, ana khiari vile vile kutoka, lakini akisha akatoka itakuwa hana haki tena ya kupewa matumizi yale ya chakula na nguo tangu wakati ule ambapo kwamba alipotoka. Lakini pamoja na hayo haina maana kwamba akakataa kukaa basi aende akaolewe. La kuolewa halipo mpaka mwaka umalizike. Hapo mwanzo ilikuwa hivyo, lakini kwamba akitoka kile chakula na nguo na matumizi hatapewa tu, lakini atabaki hivyo hivyo bila kuolewa mpaka kumalizika mwaka. Dhahiri. Au akikubali kukaa ndani ya nyumba ile ile ndio atapewa matumizi, chakula na nguo na mengineo mpaka kumalizika mwaka. Dhahiri. Ndio maana kusema fa in kharajna, watakapotoka kwa nafsi zao, fala junaha alaikum, hapana vibaya juu yenu nyinyi mawali wa yule maiti, hamna lawama maana fima faalna fi anfusihinna, katika ambalo walilotenda katika nafsi zao, min ma'ruf, katika wema, katazayuni, kama kujipamba, wa tarkil ihdadi, na kuacha kuweka mwiko ule wa yani wa kuvaa vizuri na kufanyaje. Dhahiri. Wa qat'i nafaqati anha, vile vile hapana vibaya kumkatia chakula mwanamke. Wallahu aziz, Mungu ni mwenye nguvu katika ufalme wake, hakim, yani mwenye kutenda mambo yote sawa sawa, hayana kombo. Dhahiri. Ndio anasema Shekhe kama walwasiyatu almadhkura mansukhatun biayati almirath, wasia ule uliotajwa pale nyuma umeondolewa kwa aya ya mirathi. Watarabbusul haul, na kujizuilia mule nyumbani mwaka mzima kumeondolewa bi arba'ati ashhurin wa ashrin, miezi 4 na siku 10. As-sabiqa, aya iliyotangulia nyuma, almutaakhirati fi nuzul, ambayo imechelewa kuteremka lakini imetangulia katika hapa utaratibu wa Qur'ani. Wasukna thabitatun laha inda Shafi'i, yale makazi ni yenye kumthibitikia mbele ya Imam Shafi'i mpaka sasa. Dhahiri. Walilmutallaqati mata'un bilma'ruf, wanawake walioachwa, mata'un, wana haki ya kupewa matumizi, bilma'ruf, kwa wema. Muradi wa mataa ni ile mutaa tuliyoisema ile. Maana hapa ametaja, tumeeleza habari aliyeachwa ambaye mahari yake hayakukadiriwa na ambaye aliachwa baada ya mahari kukadiriwa. Hapa na yule aliyeachwa ambaye amekushakutana na mume kama tulivyoeleza. Lakini kule nyuma Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba Kwamba wamatti'uhunna, wapeni kitu ambacho kitakachowanufaisha. Ala almusii qadaru, juu ya mwenye nafasi kiasi cha uwezo wake. Wa ala almuqtiri qadaru, umesema hivyo, sema haqqan mataan bilmarufi haqqan ala almuhsinina, kwamba hilo limethibiti ni wajibu hilo ala almuhsinina, hilo jambo limethibiti ala almuhsinina, juu ya wenye kutenda wema. Sasa mmoja aliposoma aya ile, iliposhuka aya ile kwamba haqqan ala almuhsinina, kwamba haki hiyo imethibiti juu ya wenye kutenda wema, sema bado sijalazimishwa, nimeambiwa hilo limethibiti juu ya muhsinina. In shi'tu ahsantu wa in shi'tu lam uhsin, kitaka nitatenda wema huo na nikitaka sitatenda. Simeambiwa haqqan ala almuhsinina, basi ihsani sio lazima, nkitaka nitatoa, nisipotaka sitatoa. Tena walipoonekana watu wengine washupavu namna hiyo, ndio walipoirudishia tena aya hii hapa Mwenyezi Mungu msemo ule hapa kwa kufahamisha kwamba hilo jambo ni lazima. Hapa asema walilmutallaqati mata'un bilma'ruf, upata walioachwa, sio kuwa wale tuliosema kwamba wasipewe wale waliotangulia wale, bali walioachwa ambao wameolewa kwa kawaida wakakaa na mahari na kila kitu, halafu wakaachwa, wanapewa matumizi, yani manfaa fulani. Haqqan ala almuttaqina, limethibiti hilo haqa dhalika haqa ala almuttaqina, juu ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kararahu liyaumma almamsusata aidha, amelikariri ili lienee yule ambaye aliyekutana na mume vile vile. Na kule kusema ala almuttaqina, juu ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ni kwamba sasa taqwa ni wajib, kumcha Mungu ni wajib. Kama kule nyuma amesema Mungu haqqan ala almuhsinina, na kwamba ihsani ni jambo la khiari, wataka kukwepa hawa kumpa ile haki yake mwanamke kwa sababu ihsani ni jambo la khiari. Sasa Mungu anasema haqqan ala almuttaqina, imethibiti juu ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqwa wajiba, na kumcha Mungu Muislamu yeyote kumcha Mungu ni wajib. Liqaulihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, Mungu mcheni Mungu, ni amri hiyo, na amri yote ni wajib. Sasa kumcha Mungu ni wajib, kwa kuwa hiyo ni haki kwa wenye kumcha Mungu, imekuwa sasa ni wajibu itendwa hiyo. Dhahiri eh? Sema hadha nasikhun liqaulihi sabiqa ala almuhsinina, maneno haya yanaondosha maneno yake yaliyotangulia Mungu aliposema haqqan ala almuhsinina. Fa innahu lamma nazal, iliposhuka ya ile, lamma nazala qawluhu ta'ala haqqan ala almuhsinina, qama rajulun min almuslimina, alisimama mtu mmoja katika Waislamu akasema, in aradtu ahsantu wa in lam urid lam uhsin, kitaka nitatenda wema, kama sitaki basi sitatenda wema. Sasa Mungu anasema haqqan ala almuttaqin, haki hiyo juu yenye kumcha Mungu na taqwa ni wajibu. Dhahiri. Kadhalika, kama hivyo hivyo, kama bayyana lakum ma dhukir, kama alivyowabainishia Mwenyezi Mungu nyinyi hayo yaliyotajwa. Yubayinu Allahu lakum ayati, anawabainishia Mwenyezi Mungu nyinyi aya zake, la'allakum ta'qilun, kwendanyi mkafahamu, yani tatadabbaruna, mkazingatia. Dhahiri. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Kama ilivyo ada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kubadilisha badilisha maelezo, kutokuwachosha waja katika msemo au maelezo ya namna moja tu. Pengine hutaja aya za kubaini tauhidi, upweka wa Mwenyezi Mungu, ukweli wa mitume, habari za kiyama, alafu pengine huacha akawaeleza ahkami, pengine baada ya kueleza sehemu kidogo, halafu Hutaja aya za kuonyesha mauidha, wengine huacha hayo akataja hukumu za kusus, visa vya waliopita kwa faida ya kupata mazingatio sisi tulioko kwa yale yaliyowafika wenzetu ambao waliokhalifu na namna mateso yaliyowapata, na situogope yasije yakatupata kama yaliyowapata wale. Sasa hapa baada ya kutaja habari za hukumu za talaka, taja habari katikati yake ghafla akaeleza mahimizo ya swala, akaishiliza vile vile hukumu za talaka kwa lilmutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'ala almuttaqin, wenye kuachwa wana haki ya kupata manufaa, yani kupata matumizi kwa wema kama tulivyoeleza. Sasa ataja hapa katika aya hizi, anaeleza habari ya watu katika Bani Israila. Watu hao walikuwa katika mji fulani. Katika mji huo walifikwa ni taun. Wengi katika mufasirina wasema kulikuwa na mji wa Banu Israila waitwa Dawardanan. Ndani ya mji huo ilituka taun, wakatoka kundi katika wao wakakimbia kukimbia ile taun. Baadaye hawa waliobaki wakafa, waliokufa wakabaki waliobaki. Wale waliokimbia baada ya kusikia kama tauni imekwisha kule katika mji waliotoka, sasa hali ni shwari, wakarudi. Waliporudi hali ya kuwa wote wamesalimika, hawa waliobaki katika ambao hawakutoka wakajuta, wakasikitika, wasema wenzetu mlifanya rai nzuri, nyinyi mlipotoka mmerudi salama nyote, na kama na sisi tulikimbia sote tungalisalimika sote, lakini basi vizuri tunakaa popote ikitujilia balaa ya namna ile ya tauni, mara nyingine tutakimbia sote mji mzima ili kuikimbia hiyo tauni. Naam. Wakakaa katika mwaka uliofuatia ule, mwaka uliofuatia ule ikarudi tena ile tauni ambayo kwamba iliyofikiria mwaka jana, wakatoka wote mji mzima kuikimbia ile tauni. Walipotoka Mwenyezi Mungu anawaangalia, walipofika katika jangwa fulani, basi kushuka hapo kapiga kambi kwa kutumaini kwamba hiyo tauni tumeiacha huko kwa mjini, tutapumzika hapa muda tutakaopumzika mwaka wa pili huu, halafu tutarudi. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha uwezo wake kwamba nyinyi hamuwezi kuyakimbia hukumu yangu, kuikimbia kwa hali yoyote, hamuwezi kuyakimbia mauti. Basi akahukumu kufa kwa watu wote wale waliokimbia kukimbia mji. Sasa Mwenyezi Mungu anatueleza kisa cha watu hawa, haja yake ni kutufahamisha kwamba tusione uvivu wakati maana tustaakhar, wakati tukihimizwa jihad fi sabilillahi, tusiogope kwa kuona kwamba tukitenda hivyo ndio itakuwa ni sababu ya kufa, kwa sababu kufa wakati kukifika hakuna mzuizi. Kama bado kufa huwezi kufa kwa hali yoyote, na kama ni tayari basi huwezi ukayakimbia hayo mauti. Na kwa ajili hiyo ndio katika sharia pia imethibiti katika Uislamu kwamba ikituka tauni katika mji ni haramu kukimbia, lazima nyote mbaki hapo mtizame amri ya Mungu itakapofikiria.
Naam, umauti unakapofika mwanadamu hawezi kuzidisha saa wala kupunguza ya kufa kwake. Huyo ni Shekhe Mkuu mliyekuwa mkimsikiliza katika darsa ya Ramadhani ya tafsiri ya Quran katika msikiti wa Mwembe Chai, Magomeni, Dar es Salaam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.